Betty ameshajenga familia yake. She has children, kids in the marriage that she is in. But what forces Betty, who is a Christian girl, who has been used several times to win souls back to Christ, kuachana na ndoa yake na Kanyari, aingilie ndoa ambako mwanamke mwingine alifariki, yeye anakuja pale kama replacement? When someone dies, wakati mtu anakufa, that person hafai kupelekwa mortuary direct. Hello guys, today I want to teach you about something. I want you to understand why niliwaambia kwamba Pastor Kanyari should tell people, and the current husband of Betty Bayo should tell people what happened to Betty. That's why I'm introducing, I want you to understand the eternity and something called death. In the Bible, when you read in the book of Genesis chapter 2 verse 7, inakwambia clearly that God created man from dust. After creating man from dust, God gave in his breath to that man. Therefore, there are two things involved in humanity. One thing is dust. The other thing is the soul, the breath that God gave out. When you give out your breath, that is a spirit that you're giving out. And that is what involved in humankind making. Now, Jesus is telling his disciples, ukisoma in the book of Matthew, Jesus is telling his disciples, be afraid of that person mwenye ataua mwili wako pamoja na your spirit. But that person mwenye anaweza ua mwili peke yake na haezi ua spirit yako, do not be afraid of that person. Only be afraid of that person that can destroy both the soul and the body. That is Jesus telling his disciples. And according to the Bible, if you want to analyze things, ukuje kuelewa what death is. What death is. The Bible inatuambia kwamba death is just a sleep. And death is separation of the body and the soul, whereby the body returns to its source and the soul goes to its creator. Now, the source of the body is the dust, and the creator of the soul is God. That is the definition of death in the Bible. Inatuambia na inatuelezea pale mbele, ukisoma namna hii unasonga. Now, Jesus is telling his disciples again, wakati wale dada wa Lazarus wanakimbia kwa Yesu, wanamwambia Jesus, Jesus, our brother Lazarus amekufa. Jesus started laughing, anacheka akiwaambia, listen here, Lazarus is not dead, he is sleeping. His definition of death is a totally different thing. Now Jesus is trying to tell them that Lazarus is just sleeping. Remember, the sleep Jesus is talking is whereby the soul and the body have been separated. They are in two different forms. The soul, the body has gone to its creator and the soul is on the owner. Now, when someone dies, what happens? That is a question many people usually ask. And they will ask that question day in, day out. Some people will ask, why do other people become mad? Why do people kill others? And why do things happen the way they're happening in the space of death? I want you to listen to me very carefully. Na msiogope kitu chochote, nisikizeni. Number one, when someone dies, wakati mtu anakufa, that person hafai kupelekwa mortuary direct. I don't know if you're getting what I'm saying. When someone dies, pale mahali penye amekufia, give that person time there, at least 2 to 3 hours, 2 to 3 hours pale mahali penye amekufia. Why? There is a process of eternity. There is a process that is taking part wakati mtu amekufa. And that process usually inakuanga ngumu sana to the family. And if you rush into things, mtapata kwamba wakati mtu amekufa ndio vitu zinaanza kufanyika kwa boma, vitu vya kushangaza sana. Betty Bayo died. Betty Bayo was in the hospital suffering. Betty Bayo alikuwa anateseka, anapitia vitu vingi pale hospitalini. And the doctor's report states that Betty Bayo alikuwa anagonjeka leukemia.
What is the cause of leukemia? Ni nini ambayo husababisha leukemia? Now I want you to listen to me very careful. People involved in the destruction of other people's souls and their spirit is being manipulated, is being used to manipulate the current living people who has the power and energy to give out money. I know you did not understand this. Betty Bayo alitoka kwa marriage ambayo yeye ndiye alikuwa mwanamke peke yake. Hakukuwa na mwanamke mwingine, ni yeye peke yake. In fact, she had already created an empire of Betty ameshajenga familia yake. She has children, kids in the marriage that she is in. But what forces Betty, who is a Christian girl, who has been used several times to win souls back to Christ, kuachana na ndoa yake na Kanyari, aingilie ndoa ambako mwanamke mwingine alifariki, yeye anakuja pale kama replacement. Wanawake wako wanakuanga na kitu inaitwa wivu. Women, they have this thing called jealousness. Na mwanamke akigundua kwamba my husband is a player, ananicheza, mwanamke ukasirika sana and they can do silly things. But Betty Bayo anatoka kwa marriage ambayo iko healthy, anakuja anaingia kwa marriage ambayo mwanamke mwenzake amekuwepo, na kilichosababisha wao wawili kuachana, huyu mwanamke ambaye alitoka kwenye hii ndoa na mme ambaye amekubali kumwoa Betty Bayo, sio furaha ya huyu mme wala furaha ya huyu mke, ni kifo. Death is the main cause. Now, what convinces Betty to come into a marriage where another man, another woman died, she's coming in as a replacement? The power of a cult and the power of spiritual convincing. Number, yani Betty as a Christian girl, Betty faced a lot of challenges in her life. Yeye amejitolea na mwili na kila kitu kumwabudu na kumtumikia Mungu. But throughout her lifespan, Betty akakutana na watu ambao nia yao ilikuwa ni kumtumikia and to make sure that nyota yake imetumika vilivyo. Betty akiwa na Kanyari, Betty alisaidia Kanyari mahali pakubwa sana. Her gospel talent ilisaidia kuleta washirika katika kanisa la Kanyari. When Betty alipata ufunuo wa jicho la tatu kwamba the marriage she is in is a marriage of cultism, she decided to walk out. That is why Betty anakuja after realizing that Kanyari anaambia watu panda mbegu ya 310. Betty anasema no, this is too much. I will not stay here as a servant of God, seeing people being conned, seeing people losing their properties, losing their money, and yet I'm there every Sunday, every Monday, every intercessions, I'm there to sing and praise God. I won't allow this. She decided to walk away. And the moment she walks away, she finds another man who is in a spiritual world, another man who is looking for a replacement, another man who is ready to capture a strong soul as a form of healing. Nao Betty anajipata kwa mikono ya huyu jamaa. Mimi nimeuliza watu, huyu jamaa anafanya kazi gani? Familia yake iko wapi? Watu wanasema oh, ni driver wa truck kule ng'ambo. Umemwona ng'ambo? Umemwona ng'ambo lini? Hiyo familia umeiona lini? Now as you are speaking right now, service ya service ya ibada ya Betty inaendelea pale Kiambu. As you are speaking right now, service yake inaendelea ibada. And trust me you, what is happening, watu msijifanye hamjui kinachoendelea. What Pastor Kanyari is doing is wrong. Mimi nilituma watu wa media wale walinitangulia ile siku Betty alikufa. I told them, endeni pale mochari mapema. Nataka mwende muobserve ni akina nani wanakuja na wanakuja kufanya nini. Number one, what happens when someone dies? Mtu anapokufa, the body separates with the spirit. The body goes back to the dust where it came from, if you read Genesis, and the spirit Goes back to its creator. But before the spirit goes back to its creator, there is a rhyme that takes place. Na mimi nawaambia hivi, mtu akikufa hivi, kuna uwezo wa kutumia soul yake kufanya vitu vya ajabu sana. That's why mtaona watu wengi wanakimbia pale mochari kutafuta maji ya kuosha maiti, kutafuta viraka, zile nguo. Hizo nguo watu wanaendanga nazo mochari kama wamevalishwa. Hizo nguo huenda wapi? Some of them watakwambia, oh, zinachomwa. Hazichomwi. Hazichomwi. Hizo nguo hazichomwi because they worth a lot of money. Nguo za maiti ni pesa mingi sana kushinda nguo mpya, mingi sana. Because those clothes can be used to manipulate people in the altars. They can be used to bring customers in the clinics, in the hospitals. When you are building a very big, like people build big houses, wanaenda wanachukua hiyo maji ya kuosha maiti, wanatengenezea hiyo maji, wana mix with the concrete ambayo inatumika pale. Hiyo spirit yake inatumika kuwavuta. That's why utapata kwamba sometimes people, watu wengine ni walevi, si kupenda kwao kuwa walevi, ni the spirit ambayo imewekwa sehemu hiyo. That's why utapata kuna sehemu ajali hufanyikia mara kwa mara, si kupenda kwa hizo ajali kufanyika. The spirit that are there, the loitering spirit that are around, zinatumika kuvuruta. Ukifika pale kama wewe ni dereva, zinakushtua ama hata zinaweza zikashika sehemu ya gari, unapata breki imekatika, unapata gari imelose control, unapata vitu vya ajabu sana vinafanyika pale. And wanadamu wakajua kwamba hizi vitu vinafanyika, wakatumia hiyo opportunity kuenda kucoordinate na zile spirit kuwaletea mali, na wao wakaamua sasa wachukue hizo spirit wafanye vitu zao pale. Unapata mtu anaanza ku create mali, lakini under a strict instruction. I want you to listen to me. These things do happen. Na wakati zinafanyika, if you're not enlightened enough, you might not understand what is happening. But if you are enlightened enough and you're given a visual eye, you will understand what is happening. Have you ever asked yourself, kwa nini hizi sehemu ambazo maajali hufanyikia binadamu wamezijua na mpaka wa leo wanaandika pale black spot? Mtu anajua hii kitu ni hatari mpaka anaweka pale alama ya skeleton. That is to scare you so that you know their things are there. So spirits si kitu ya mchezo. Ndio utapata katika familia kuna maboma watoto, kuna maboma za matajiri, watoto wanateseka, watoto wanatoka mate, makamasi. Unapata mtoto yuko kama zuzu. There is a spirit in that richness, na hiyo spirit inaweza ikatolewa. Unakutana na mtoto tu mzuri, mtoto mzuri kabisa, anaanguka kifafa. Kifafa is not a permanent disease. Kifafa ni spirit fulani ambayo inakupoteza ufahamu, na wakati unaanguka, the spirit enters in you. Kuna vitu zinatumia katika mwili wako, wakati unaamka you feel so weak, na wakati zinakuingia, mtu wa kifafa anakuanga na nguvu sana, kwa sababu hazikuangi ni nguvu zake, mapepo zinakuanga zimeingia pale na zinapambana in a way that ni ngumu kuzimiliki. Now I want you to listen to this. Utapata kuna familia people die the same kind of death. Kama ni ajali, unasikia babu alikufa, alianguka na baskeli akakufa, mtoto baba yake, mtoto wake alianguka na gari akakufa. Unapata mwingine alitoka kwa miti kama anakata miti akakufa. Unapata kwamba msichana alienda kuchota maji akaanguka kwa maji akakufa. Yaani vifo vya kisanga, vifo vya kituko, na zinaenda generation to generation. Unapata hiyo boma watu ni walevi chakari, watu ni walevi, na sometimes ukiwapata wakiwa machokavu atakwambia hata ajui ni kwa nini anakunywa. Sometimes si kupenda kwao, but all those things ziko na solution kama una understand mambo ya jicho la tatu. That is where we call the third spiritual eye. If you understand that, you can be able to solve this. Na hii haisolviwi tu na Biblia. Mimi niwaambie for sure without kuwaficha, Biblia tu hii ya kawaida haiwezi kamaliza hiyo. You need to go an extra mile. Ndio maana mimi nimeambia wale wanaume na wale wanawake wenye wamekuwa wakiteseka kwa ndoa, unapata hawana zile nguvu za ndoa. Mwanamume anaanza safari Katika mapenzi, anaanza safari kwenye kitanda lakini hamalizi, anaitwa one hour stand. Haezi maliza one hour stand, anaingia hivi ametoka. Solution imepatikana. Like just I said, niliambia wajamaa kuna hii dawa ambayo tulitoa Nigeria, it is so working. In fact, right now as we are speaking, hakuna kwa store, imeisha this Sunday, but kufikia kesho itakuwa imefika because inatoka Nigeria. If you want to place your order ya hii dawa ya nguvu za kiume na ikurudishie, ikuoshee misuli, ikutengenezee kila kitu, you be strong, be a man. Kuna wake wengine fistula imewashika, imewakula huku chini, imemaliza kila kitu. Unapata mwanamke anakaa, baada ya muda vitu uchafu inatoka huku chini. Mwanamke mwingine ako pale haezi zaa, ni tasa tu. There is a solution for everything. Mimi nawaambia hivyo, hakuna kitu ambacho hakina solution. For those people wenye wanataka ku keep their order, nitaacha namba yangu hapo chini. Make sure you keep your order. Hizi zikifika hivi, you be among the first people to take the first order. Ikifika hivi mnachukua, na niliwaambia previously nilikuwa nauza 1500 but hatuuzi 1500 anymore, it is 2K. But mzigo ikiingia, dawa ikiingia hivi huwa tunapeana ile inaitwa discount. The first 10 people mtauziwa 1500 each. Kuanzia from there it is 2000. From there is 2000. So if you'll be among the first 10 people, wewe ni hata usipige, send your particulars pale kwenye WhatsApp, niandikie majina yako, majina na mahali penye unatoka, then kama ni dawa mbili, because mimi na advise mtu mwenye ananunua anunue hizo dawa mbili. Moja unakula one week, unatumia one week, the other one unatumia wiki ingine. So kwa wale wenye wana order hiyo dawa, andika tu pale kwa WhatsApp haraka, na the first 10 people you are very lucky, nitakufanyia 1500. From 10 people it is going back to 2000. So you just write your name and your location, then send money to that number, or if you want a pay bill you will tell us nikutumie hiyo pay bill. Now turudi kwa mambo ya spiritual, kwa sababu hiyo dawa ambayo inapeanwa, number one, kama umaigonjeka ugonjwa wowote wa infection, hiyo dawa inasaidia ku clear out na inamaliza kila kitu, kwa sababu you can go to the hospital unapata kwamba hizo ugonjwa bado zina recur. Kwa wale wanaume ambao hamwezi maliza safari, wale wanawake ambao mmepoteza hamu ya mambo na ile hamu ya mapenzi, you don't want to see a man, hiyo dawa inasaidia mara moja, na ni kakitu kadogo hivi, but you just chew it as a ball gum. Hey, I'm telling you, mtapiga masimu mpaka mshangae. You mtatoa, hey, yani I'm telling you, hizo ndoa hazitabomoka. The world of the spirit. Tukimalizia mambo ya Betty Bayo imekuwa na vitu vingi. Kanyari, stay away from this family. Achana na huyu bwana ya Betty Bayo, amzike mkewe. Umeshapeana mpaka vile unataka mwili wa Betty Bayo uzikwe. Pastor Kanyari, respect the husband of Betty Bayo. Baada ya Betty Bayo amezikwa, mtasikia mengi. Betty Bayo had prepared for her death. Betty Bayo aliprepare kwa kifo chake na tunajua kitu ambacho ilifanyika. For those people hamutatumia, mimi ningeomba wa Kenya, if mnaweza mkatoa pesa, munitumie pesa niende ni prevent hiyo kitu inafaa ifanyike kwa matanga ya Betty Bayo. There's something that is going to happen. I need to go and protect that family by all means. Watu watume pesa, hiyo pesa itatumika to hire security and for me to use that money in the right way. Kuna vile ambavyo nitahire wale watu ambao tutaenda kufanya nao kazi na I can attend.